Naam, Bwana Yesu apewe sifa nyingi sana. Habari ya uzima wa milele. Uko nami Profesa Bishop Kahengera, mwanazuoni wa falsafa za kiroho Afrika. Mara nyingi nimekuwa nikisema ukweli, na huu ukweli unawakwaza wale ambao hawaukubali. Hawaukubali kwa sababu siku zote ukweli unachukiwa na wale ambao hawaukubali. Kwa mfano, mtu anaweza kakataa ukweli kwa sababu huo ukweli unaharibu masilahi yake. Sasa kama huo ukweli unaharibu masilahi yake, huo ukweli lazima tauchukia, ijapokuwa inakuwa ni ukweli kabisa. Sasa leo nakuja na hili. Nimewahi kuambia zaidi ya mara moja kwamba nimesoma Bible kwa neema ya Mungu. Nimesoma Biblia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Nimeisoma Biblia yote mara 7. Nimesoma mara ya kwanza nikaimaliza, mara ya pili nikaimaliza, mara ya tatu nikaimaliza, mpaka mara 7. Sijaona andiko hata hili linalo mkataza mwanamke kuwa mke wa pili au watatu kama akiamua kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au watatu. Lakini bahati mbaya sana kuna maandiko ambayo au kuna mapokeo ambayo yanatumika kuwazuia wanawake wasiende kuolewa kuwa mke wa pili au watatu, na wanaambiwa kwamba ukienda kuwa mke wa pili au watatu ni dhambi. Lakini hiyo kauli ni dhambi haipatikani kwenye maandiko. Sasa leo nina jambo hili. Ukiona mwanamke anapambana sana kwa namna yoyote, kwa njia zozote anazozijua kumzuia mume wake asiongeze mke wa pili au watatu, ujue huyo mwanamke anamtesaga mume wake. Ujue ni msumbufu kwa mume wake, ujue ni mtesaji kwa mume wake. Yaani kisha sikia tu au kishaona, oh, mimi siko tayari mume wangu aongeze mke wa pili au watatu, ujue huyo mwanamke ni hatari kwenye ndoa. Huyo mwanaume atakuwa anavumilia, ni siri tu, mwanaume anavumilia mengi, kwa sababu mwanamke anayemtakia mema mume wake, mume wake anapotaka kufanya kitu ambacho anaona kwa nafsi yake kina faida, mwanamke hawezi akasimama kinyume, afa anasema eti nampenda. Mpaka sasa ninavyosema, wanawake namna hiyo watanisagia meno, lakini unanisagia meno kwa makosa. Ukimsagia meno mtu ambaye Mungu hamsagii meno, Mungu atakupiga. Kwa hiyo wewe bora tu nipende tu, kwa sababu ukinichukia shetani atakuwa rafiki yako. Kinipenda Mungu atakuwa rafiki yako, maana upendo ni Mungu na chuki ni shetani. Nyinyi wakina mama, acheni tabia mbaya. Acheni tabia mbaya. Wewe mwanamke unaweza ukakuta hata uzao umeshaanza kuisha, au wewe huna uzao mwingi, mume wako anataka watoto wengi na wewe huwezi kumzalia, na bado unasimama kingangali ngangari unasema sitaka ongeze mke. Huo ni kwamba ni uchawi. Wewe utanikwazikia tu, lakini kwa sababu ni shetani rafiki yako. Huu ndio ukweli. Wanawake wanaokataza waume zao wasioe wake au wasiongeze mke, hao ni wasumbufu kwenye ndoa, hao wanawasumbua waume zao. Huo ndio ukweli kabisa. Na mwanaume ukiwa na mke wa namna hiyo, maana yake inabidi ujipange we mwenyewe usiwe kama boya, usiwe kama mshamba mshamba. Inabidi ujipange we mwenyewe, usimame kiume we mwenyewe, uelewe na uangalie faida na hasara. Hasara unayoipata ukiwa na mke mmoja na faida unayoipata ukiwa na wake zaidi ya mmoja, uangalie we mwenyewe, kwa sababu Bible haijakataza Mkristo kuwa na wake zaidi ya mmoja. Huo ndio ukweli, na ndio maana nikasema kwenye YouTube yetu, njoo tu kwenye YouTube yetu, andika Saa ya Uzima wa Roho. Kuna mambo mengi yako hapo utajifunza. Mwanamke ambaye anapinga mume wake asiongeze mke wa pili au watatu, huyo mwanamke ni msumbufu.
Ni adui huyo, ni wakala, ndo ukweli huo. Hapana kusema eti ana pressure ana nini, hamna. Hata kama na wivu, hizo wivu zinatoka wapi? Kama na wivu unampelekea shetani kuzimu. Shetani ndio mwenye wivu. Nina wivu, sipendi mimi kuchangia mume. Nenda kuzimu basi, kwa sababu sina wivu. Waachie wasio na wivu wakae kwenye ndoa. Nenda kwenye kuzimu. Wenye wivu wote ni kuzimu. Wewe unasikia eti mwanamke anajisifu. Nilisikia mtu mmoja, mwanamke mmoja aliniuliza, "Profesa, nimesikia una wake wawili, unataka kufikisha wangapi?" Nikasema, kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema, nilitaka na mimi nijumlishe. Kabla sijajibu akasema, lakini mimi hapana, mimi nina wivu sana. Nikasema wenye wivu wote mahali pao ni kuzimu. Nikamwambia wewe nenda kuzimu, hata mimi mwenyewe sikuhitaji. Una wivu alafu unajisifu, unajigamba eti una wivu, huwezi kukaa kwenye ndoa ya wake wengi. Hiyo wivu, si watu wenye wivu makao yao ni wapi? Si kuzimu. Nenda kuzimu. Una wivu, unapinga mume wako asiwe na wake wengi eti kwa sababu una wivu. Sasa unakaa na mume wako una wivu, au ndio makao yako? Makao yako ni kuzimu kule. Kama.